Amen.
Amen.
Tusome neno la Mungu wakati unaendelea kusimama.
Tusome ekigambo kya Katonda ng'okyayimiridde.
Tunasoma kitabu ya Mathayo sura ya 8
Tugenda soma kitabo kya Matayo ensula ya 8
mstari wa 23 mpaka 27, 23 mpaka 27.
okuva ku 23 paka ku 27.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 hadi 27.
Matayo ensula ya 8 olunyiriri olwa 23 paka ku 27.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamata wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo ya bahari za mtii? Amen.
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 Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Abalamusiza mu linnya lya Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu tena kusimama kwenye madhabahu yake.
Neebaza Katonda okuyimirira ku kituuti kye.
Tuko hapa tangu juzi mercredi
Twali wano okuva ku Lwokusatu
na Mungu amesema na sisi.
ne Katonda n'ayogera naffe.
Amen, amen.
Amen.
Mungu anapenda sifa sana.
Katonda ayagala okumusinza.
Sasa tulikuwa nakuya kunjia, nilikuwa naambia wenye tulikuwa nabo
Mba tuba tujja mu kkubo, mbadde ngamba be tubadde nabo.
wakati nilikuwa Kinshasa,
Bwe yali e Kinshasa,
jamaa mwa hivi alinichomola pesa yangu mposhe, maana ilikuwa bia 20,000 ndio nilikuwa nayo mwanzo na mwisho.
Omuyaye yanzibako essente zandi mu nsawo, gyali 20,000 nga yentandikwa ate y'enkomerero.
Nilikuwa niko nachunga mtu
Yali alinda omuntu n'amulaba awo,
akaniona tu pale, akaanza nistapa,
n'atandika okumugenderako, n'atandika omusemberera
akaanza nisifia, tala kaka ndenge olati, angalia kisu umevaa,
nga amulaba engeri gy'ayambaddemu,
angalia tu kisuko mweupe.
omulaba engeri gy'ali omweru.
Aliongea maneno ya kunitapa.
Yayogera ebigambo by'okumusembereza.
Kisha nika smile tu nikasema.
N'ayimirira, n'asmile nga naga.
Kisha sasa mimi nasuria sasa, ona kisi uko na smile uko sa malaika ange. Faso alinitapa.
Engeri gye yamusembereramu.
Kisha tu nikaona tu hapa, yani niko obligé kutosha tu pesa.
Naga, kati nsobola okuggyayo ssente.
Ilikuwa 20,000.
Gyali 20,000.
Sasa siwezi muomba change.
Sasa teyasaba na change.
Yaani nikakuwa obligé nimpatie yote, sijui sasa kama nitatoka pale ya
Teyategeera oba anaavaawo atya.
Sasa Mungu, imagine Mungu kama wewe mwanadamu wakikusifia unatoa pesa.
Nga we bakugoyezaako vaamu ssente.
Alafu Mungu wakati unamsifu namna gani anaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako?
Naye Katonda omusinza kiki kyasobola okuwa?
Amen, amen.
Amen.
Yaani mimi nasemaga kusifu inazidi kuomba.
Agamba nti okusinza kusinga okusaba.
Unaweza ombea kitu sana haupate majibu.
Osobola okusaba ekintu nnyo naye nga tofuna kuddibwamu.
Lakini ukianza kusifu tu, sababu Mungu anakaa katikati ya sifa.
Bw'otandika okusinza kubanga Katonda abeera mu kusinza.
Na kwenye Mungu amekaa sasa, zile shida zinakuwa zinajiendea tu, zinakimbia presence ya Yesu.
Olaba ebizibu nga bitandise okudduka byokka.
Amen.
Amen.
Ndio maana tukue tunasifu bien, maana yake vya serie.
Tubeere nga tusinza bulungi nnyo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tushangilie tena Yesu Kristo.
Tukubireko Yesu mu ngalo ez'amaanyi.
Tulianza kuongea kwamba vita yako ndio baraka yako.
Batandika okwogera nti olutalo lwo gwe mukisa gwo.
Vita yako ni baraka yako.
Olutalo lw'olimu gwe mukisa gwo.
Na Biblia inasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi sana.
Bayibuli egamba nti ebibonyoobonyo by'omutuukirivu bye bingi.
Vita ya mtu mwenye haki ni mengi sana.
Ebibonyoobonyo by'omutuukirivu bye bingi.
Lakini Bwana anamuokoa na ile vita.
Naye Yesu amala n'amulokolamu ebyo by'ayitamu.
Na leo tutaongea tena kapointi kidogo
Leero tugenda kwogeraho kapointi katono.
ya kwamba ukiwa kwenye zoruba.
Bw'obeera mu muyaga.
Amen.
Amen.
Ukiwa kwenye zoruba.
Bw'obeera mu muyaga.
Amen, amen.
Amen.
Zoruba ni kitu gani?
Omuyaga kye ki?
Kama mtu umewahi kwenda Lake Kivu haikuwage na zoruba sana.
Lake Kivu tebeera na muyaga nnyo.
Lakini kuma Bahari ingine huku kama Albert nini kunakuwa kama zoruba sana.
Bw'ogenda nga ku Lake Albert kubeerako empewo nnyo nnyingi nnyo.
Watu wanakufaga wanazama kabisa.
Abantu bafa, abantu ne babulira mu mazzi.
Sasa zoruba ambayo mimi nataka niongelee hapa ni zoruba ambayo inapita ndani ya maisha ya kila mtu.
Omuyaga gwe njagala okwogerako gwe muyaga oguyita mu bulamu bw'omuntu.
Zoruba ni wakati yenye yani shida zinakuja unakosa kama zinakutafuta au zinakupenda wewe tu, azijue watu wengine.
Omuyaga bye bino ebizibu ebijja mu bulamu bwo neweebuuza binoonya binoonyaako ki?
Hii inaisha, ingine inaingia.
Kino kigwawo, kino kiyingirawo.
Hii inaisha, ingine inaingia.
Kino kivaawo, kino kiyingirawo.
Huko nashukuru Mungu kwa kujibu maombi, shida zinakuja tano.
Weebaza Katonda okukuwulira essaala zo ate ebizibu bijja bitaano.
Na unaanza kujiuliza niko na Mungu au sina Mungu?
Weebuuza nina Katonda oba sirina Katonda?
Zoruba ni wakati yenye unakosa hata kitu yenye mwingine, yani unajiuliza hii kabisa nao ni ya kukosa.
Weebuuza na kino mazima sikirina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yani kitu yenye ulikuwa unapata kirahisi rahisi,
Ekintu ky'obadde ofuna mu bwangu,
lakini zoruba inapoingia kwenye maisha,
naye omuyaga guyingira mu bulamu bwo
ile kitu yenye ulikuwa unatupa hata unaizarau,
ng'okisuula n'okinyooma n'okukinyooma,
kuipata inakuwa kutoa macho, yani jasho ya damu.
okukifuna nga tosooka kwoya ntuuyo.
Ni zoruba inaweza kutokea kwenye maisha ya kila mtu.
Gwe muyaga ogusobola okujja mu bulamu bwa buli muntu
Ni wakati hauelewi hata kama ni mchana kama ni usiku.
nga tosobola kutegeera oba misana oba kiro,
Hauelewi hata kalenda, unajua haujui hata date, sababu yani wewe unakuwa kama hauishi duniani.
nga gwe tomanyi na nnaku za mwezi, olinga atabeera ku nsi.
Amen, amen.
Amen.
Na Biblia inasema siku moja Yesu
Bayibuli egamba nti olunaku lumu Yesu yalinnya mu lyato n'abaweereza be
akapanda kwenye chombo na wanafunzi wake wakaenda kabisa, wakaenda na safari.
ne batambula olugendo.
Sasa wakiwa kwenye safari yao, zoruba ikakuja kali sana.
Bwe bali mu lugendo, omuyaga ne gujja nga mungi nnyo.
Kulikuwa wa Petro mule,
Kwaliko abantu bangi, baaliko ba Peetero.
wa Peter, na iko na experience kabisa ya maji ya bahari.
Yalina experience ey'amazzi kubanga yali muvubi.
Lakini wote na Peter na wanafunzi wengine
Bonna bonna n'abaweereza bonna
wote walipaniki, wakaona kabisa hii ni ya madegree ingine, ni ya kiwango ya juu sana.
baalaba ne bagamba ino si ya bulijjo, omuyaga si gwa bulijjo.
Wakaanza kulalamika, wakaanza kulia, tunakufa,
Ne batandika okukaaba, tufudde, tufudde, tufudde.
tunakufa, tunakufa. Haleluya.
Amen.
Sasa wakakumbuka kwamba tuko na Yesu humu.
Ne bajjukira nti tulina Yesu muno.
Alafu Yesu sasa katikati ya ile zoruba
Yesu mwogwo omuyaga
amelala zake usingizi.
yali yeebase otulo.
Wakati wengine wako wanalia huku, tunakufa, tunakufa,
Bano nga bakaaba tufa, tufa.
Yesu amelala usingizi.
Yesu yali yeebase.
Mimi sijui kama inaingia kabisa.
Simanyi oba biri kuyingira bulungi.
Imagine tu mabombe zinapiga.
Mazima bomu ziri kuba,
Mabombe zinapiga, mamisile ziko na ruka, bum bum, watu wote wamepanic.
missile ziri kuyita, abantu buli omu ali mu kutya.
Na watoto wanalia, na wakubwa wanalia.
Abato balikaaba n'abakulu balikaaba.
Alafu mtu amelala tu usingizi.
Naye omuntu yeebase otulo, tali kuwulira bomu.
Hasikii hata ile mabombe. Hasikii hata ile zoruba kisi maji ishajaa kwenye chombo.
Amazzi gajjudde mu lyato.
Hasikia, inawezekana hata kwenye alikuwa analala maji isha imejaa.
Kisoboka okuba nga yali yeebase n'amazzi nga gajjuddemu.
Lakini amelala.
Yali yeebase.
Yesu naye samwa hivi naye kumuelewa ni problem.
Yesu naye okumutegeera buzibu nnyo.
Amelala zake.
Yali yeebase.
Unajua kitu yenye mimi najifunza hapa?
Omanyi ekintu kye nayize wano?
Ya kwamba amani ambayo iko ndani ya moyo wa mtu
Nti okukkiriza okw'omuntu okuli munda mu ye
haidependi na sehemu kwenye unapatikana.
tekifaananyizibwa na kifo w'oli.
Amani yenye iko ndani ya moyo wako
Okukkiriza okuli mu mutima gwo
haiko sababu umepata au sababu umekosa.
si lwakubanga nti ofunye, si lwakubanga nti tofunye,
Sio sababu mvua imenyesha au jua imewaka sana.
si lwakubanga nti enkuba etonye oba omusana gwase.
Mtu mwenye ametulia ndani ya moyo wake,
Omuntu ali munda mu ye,
hata kama kuna zoruba ya namna gani, hakuwage mtu wa kupaniki.
oba aliwo omuyaga gwenkana gutya, tabeera muntu wa kutya.
Hata kama kuna vita ya namna gani, mtu mwenye una utulivu ndani yako hauwezi kupaniki.
Oba lutalo lwenkana lutya, omuntu alina munda mu mutima gwe tasobola kutya.
Magharibi ya leo niko nasema na wewe ya kwamba hata kama hauone kesho namna, kwamba kesho ni giza,
Njagala njogera naawe, oba enkya nzikiza,
hata kama hujui hii ibada ikiisha utakula nini,
oba eno service bw'enaggwa ogenda kulya ki,
hata kama zoruba iko kiwango gani kwenye maisha yako,
oba omuyaga guli kutya mu bulamu bwo, ba mukakamu.
relax. Amen.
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 Yesu alikuwa anatufundisha
Yesu yali nga atuyigiriza
ya kwamba Mtu mwenye uko na Roho Mtakatifu ndani yako,
Omuntu alina Mwoyo Mutukuvu munda mu ye,
hakuna kitu inaweza kukuogopesha.
Teri kirisobola kumutiisa.
Hakuna hali, hakuna situation ambayo inaweza kukuogopesha.
Teri mbeera esobola kutiisa.
Kama ungali na ahadi za Mungu juu ya maisha yako
Bw'oba ng'okyali munda n'ekirabo kya Katonda munda mu nga tebinabatuukirira,
na kama hazijatimia, hata kama zoruba inakuja, wewe haitakuzamisha.
Oba muyaga guzze gutya tegugenda kumalawo.
Wengine wenye hawana ahadi watakufa, lakini wewe sababu ahadi ya Mungu iko juu ya maisha yako,
Abo abatalina birabo bya Katonda be basobola okufa.
hata kiwango ya zoruba iwe kubwa namna gani, Mungu atakuokoa ndani ya ile zoruba.
Oba omuyaga gunaabeera gutya, Katonda agenda kulokolamu ogwo omuyaga.
Kwa hiyo acha kupanike.
Lekeraawo okutya.
Unakosa unapanike,
Obuliddwa n'oweeraliikirira.
sababu tu anakuchukia unapaniki, sababu tu alikusema unapaniki, unapoteza network.
Mikwano gye bakujjukidde n'oweeraliikirira. Oli akwogezeeko n'otandika okutya.
Tulia, tulia, tulia ndani ya ile zoruba.
Ba mukkakkamu mu ogwo omuyaga.
Roho ya Bwana mwenye iko ndani yako hata ruhusu uangamie kwenye ile zoruba.
Mwoyo Mutukuvu ali munda mu ggwe tagenda kukkiriza gwe omuyaga gukumalewo. Amen.
Yesu akalala zake, iko na ngoroma, wanalia sa ile maji najaa inawarusha hivi,
Yesu ne yeebaka. Alabika ng'amazzi gaali gabuusanga bwe bati,
ndio Yesu na anajigeuza tena.
Ne Yesu ate era ne yekyusa bw'ati.
Amen, amen, haleluya.
Amen. Amen.
Tutulie kwenye mapito.
Tukakkane we tuli.
Amen.
Amen.
Sasa nataka nikwambie mambo kadhaa
Njagala nkugambe
kwamba ukiwa na Yesu kwenye chombo,
nti bw'obeera ne Yesu mu lyato,
hata kama zoruba ni kali namna gani,
oba omuyaga gukambuwadde gutya, totya.
usiogope. Unajua wanafunzi waliogopa sababu walikuwa hawajatambua kama wako na Mungu mule ndani.
Abayigiriza baali batya kubanga tebamanyi nti balina Katonda munda mu lyato omwo.
Wakati mwingi tunakuwa tunaogopa
Bwe tuba nga tuli mu kutya
sababu hatujajua kama tuko na nani,
kubanga tetumanyi ani gwe tulina,
sababu hatujajua mwenyeko wa upande wetu.
ani ali munda mu ffe.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu akikufungua macho
Katonda bw'anaakugulawo amaaso go
uone namna ambavyo shetani anakutafutaga katika ulimwengu wa roho,
olabe engeri Sitaani gy'akunoonya munda mu mutima,
na uone vita yenyewe anakupiganiaga wewe bila kujua,
okulaba entalo z'akulwanidde nga gwe tozimanyi, kubanga ali naawe.
sababu iko na wewe. Nikwambie, hawezi kuwa naogopa katikati ya zoruba.
Tobeera mu kutya ng'oli wansi mu muyaga.
Mwenye iko ndani yetu, Yesu mwenye iko ndani yetu, Roho Mtakatifu yenye iko ndani yetu ni mkubwa kuliko wale wanyama wenye wako duniani,
Ali munda mu ffe. Yesu ali munda mu ffe. Mwoyo Mutukuvu ali munda mu ffe. Mukulu okusinga abo abali munda mu nsi.
iko na nguvu kuliko wenye wako duniani, ana uwezo kuwapita wale wakubwa wa dunia, anazidi maadui zako.
W'amaanyi okusinga abo abali mu nsi. Alina obuyinza okusinga abantu ab'ensi. Asinga abalabe b'amaanyi.
Kwa hiyo ukiwa na yeye kwenye zoruba,
Bw'obeera naye mu muyaga,
kama hauna Yesu uogopa,
bw'oba tolina Yesu tandika okutya.
lakini kama tu una uhakika uko na Yesu,
Bw'oba ng'okyalina Yesu
usiogope.
totya.
Ndio maana Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde ya uvuli ya mauti.
Ky'oba olaba Dawudi agamba nga mpise wansi mu bafu,
Unajua uvuli, bonde ya mauti,
mu bafu, mu kiwonvu mu kiwonvu ekyokufa, oli munda wansi mu kiwonvu,
bonde ya mauti, uko kule chini hivi, lijio inaweza toka kule juu na kuangukia na unakufia pale na njoo kaburi yako.
ejjinja lisobola okuva eri waggulu ne likukubayo wansi mu kiwonvu n'ofiirawo.
Lakini hakuogopa, sababu
Naye teyatya, kubanga yategeera nina Katonda ali mu kunwanirira.
kuna Mungu mwenye iko nampigania. Anajua gongo ya Bwana na fimbo yake vinamfariji.
Omuggo gwe gusobola okumuwonya.
Mtoto mdogo
Omwana omuto
anaendaga chokoza watu wengine,
agenda n'atankula entalo, n'atandika okusumbuwa bato banne.
anachokoza watoto wenzake. Mimi nakumbuka nilikuwa mtoto, nikikupiga tu mimi najua nikikimbia tu karibu ya babangu
Manyi nti bwe yabeera omuto nga kasita nkukuba nzirukira wa kitange, tolina kintu ky'oyinza kunkola nga ali wa tataawo.
hauna kia kunifanya. Donc unapigana na uko na hasirasi kwamba hapa kuko protection.
Olwana kubanga omanyi nti eno eri ankuuma.
Ni vile vile wakati tuko kwenye zoruba,
Bwe tutyo bwe tuba nga tuli mu muyaga,
wakati tuko napitia majaribu,
nga tuli kuyita mu kusoomoozebwa,
yani ukikuwa tu na uhakika kwamba Yesu, niko na Yesu,
bw'obeera n'okukkiriza nti nina Yesu, nina Yesu.
niko na Yesu. Ndio yeye Ayubu akasema, anasema najua mtetezi wangu, najua mtetezi wangu.
Ne Yobu agamba, mmanyi omwegayirizi wange, mmanyi omwegayirizi wange.
Mimi siko na sijivunii ma security, sijivunii pesa, sijivunii mtu, lakini najua mtetezi wangu.
Situnulidde bano abasirikale, situnulidde ssente, situnulidde muntu yenna, naye mmanyi omwegayirizi wange.
Juu ya hii zoruba yote na
Guno omuyaga gwonna gwe mpitamu, agenda yimirira nga ye w'enkomerero.
atasimama wa mwisho. Sasa wanafunzi walisahau kama wako na Yesu mle ndani.
Abaweereza beerabira nti balina Yesu munda.
Ndio maana walipaniki, wakalia, wakaona kila mtu alianza kuandika testament.
Buli omu yatandika okuwandiika ekiraamo.
Tunakufa, tunakufa,
Atandika tufudde, tufudde, tufudde.
tunakufa. Sikia nikwambie, kama uko na Yesu, sababu anasema ye ni mchungaji mwema, hata mko kwenye safari fulani hivi, bisi nataka anguka, mnaona kabisa hii ni aksida ya mauti, lakini sababu wewe uko mule ndani na una Yesu ndani yako,
Wulira nkugamba, bw'obanga olina Yesu, bw'ogamba nti ye mukuumi omulungi, oba muli mu lugendo lwegana lutya, ebbaasi eyagala kugwa wansi, ng'ogamba kuno eno accident yakufa, tegeera nti oli munda mu bbaasi eyo,
kuwa na uhakika ya kwamba ile aksida haitafanya kitu chochote.
beera n'okukkiriza nti accident talina kintu kyegenda akola mu bulamu bwo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sama hivi mimi nakuwa uko mu avion,
Osobola okuba ng'oli mu nnyonyi,
sijui kama kuko mtu mwana voyage na mawazo ya aksida imfikie, inafikiaga kila mtu. Kama ni mimi peke basi sawa.
simanyi oba aliwo omuntu aba ng'atambula n'atandika okulowoozaako ebya accident.
Lakini wakati unasafiri una imagine tu, kwa mfano tukianguka hapa,
Bw'otambula n'ogamba naye saano bwe tugwa,
kwa mfano hii avion ikiporomoka hapa,
kino ekintu bwe kivaako ne kigwa,
mimi nasemaka tu mimi nitapona, kama wengine watakufa mimi sikufi humu.
bwe banaafa nsigenda kufa.
Haleluya.
Amen.
Vile ndio mtoto wa Mungu anatakiwa atembee kila siku,
Bw'otyo omwana wa Katonda bw'ali nti okutambula buli lunaku,
ya kwamba hata kunatokea nini,
oba bivuddewo bikoze bitya,
lakini sababu niko na Yesu kwenye hii zoruba, hakuna ya kuniogopesha, hakuna ya kuniogopesha, hakuna wa kukuogopesha.
tegeera nti nina Yesu. Kukuno omuyaga teri kigenda kuntiisa, teri kigenda kuntiisa, teri agenda akutiisa.
Mwenye iko na Yesu haogopaki.
Alina Yesu tasobola kutya.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa leo kwenye zoruba,
Bw'obeera leero mu muyaga,
usisahau kwamba kuna siku nyingine Yesu alikuokoa tena kwenye zoruba.
tegeera, teweerabiranga nti waliwo Yesu olunaku lwe yakutaasa mu muyaga.
Si leo uko kwenye shida, leo unakosa, lakini kuna siku ulikosaga tena Yesu akakupatia.
Leero oli mu bizibu, leero obuliddwa, waliwo olunaku lwe wabulwa Yesu n'akuwa.
Sasa kwa nini una panic leo sababu ya kukosa?
Lwaki leero obeeramu okutya nga obuli tolinaawo?
Wanafunzi walisahau kama Yesu yeye kazi yake ni miujiza tu.
Abagoberezi beerabira nti Yesu
Petro akasahau kama ashatembea hivi juu ya bahari na Yesu, anasahau.
Peetero yeerabira nga atambuddeko ne Yesu waggulu ku mazzi.
Petro anasahau kama Yesu ameshampatia, alivua samaki mchana yenye haiwezekanaki.
Peetero yeerabira nti yavuba ebyennyanja omusana ebitasoboka.
Petro ashasahau kama Yesu alifufua Lazaro.
Peetero yeerabira nti yazuukiza Laazaalo.
Petro ashasahau kama Yesu anasameaga na mazambi yote ya laana na mikoshi.
Yeerabira nti aggyewo ebikolimo byonna n'ebizibu byonna mu bulamu bw'abantu.
Akaona kama anakufa.
Yeeraba nti bati mpwedde.
Haleluya.
Amen.
Sababu muujiza ya kutuliza zoruba haikuwa ndio muujiza ya kwanza ya Yesu.
Kubanga ekyamagero ekyokututuuza,
Yesu mwenye alibadilisha maji inakuwa mvinyo.
Yesu yakyusa amazzi ne gabeera omwenge.
Yesu mwenye alifungua macho ya kipofu.
Yesu yaggula amaaso g'omuzibe,
Yesu mwenye, yani Yesu yeye mazingira haimwogopeshagi.
ebyo nga tebimutiisa.
Afu unaogopa wakati uko naye.
Naye gwe otya ate ng'olina Yesu?
Usisahau kama Yesu ashakusaidia.
Teweerabira nti Yesu yakuyamba.
Usisahau.
Teweerabira.
Haleluya.
Amen.
Leo kama unaweza kuwa hapa huko unapitia magumu fulani hivi.
Osobola okuba ng'oyita mu bizibu bingi ebyenjawulo,
Unakosa.
obuliddwa,
Lakini kuna siku Mungu ashakupatia.
naye waliwo olunaku Katonda lwe yakuwa.
Kuna siku kabisa ushapata mpaka una meza iko plein.
Waliwo olunaku lwe wajjuzaako ebintu wano n'ogamba,
Sasa kama umekosa leo, ule mwenye alikupatia ile juzi, mwaka jana, mwaka juzi, atakupatia na leo.
bw'oba ng'obuliddwa olwaleero, tegeera nti Katonda yakuwa luli ne leero asobola okuwa.
Sisi wanadamu kama wakati mwingine tunabadilika.
Ffe abaana b'abantu ebiseera ebimu tukyuka.
Kuna mwenye alikuwa anakupatia jana, leo hakupatiage.
Eyakuwadde olwajjo leero tasobola kuwa,
Na hana projet ya kukupa hata kesho.
nga talina pulogulaamu yakuwa oba nkya.
Lakini Mungu mwenye alikupatia jana iko na projet ya kukupatia kesho na kesho kutwa na milele na siku zote.
Naye Katonda yakuwadde olwajjo olwayise alina obuyinza obw'okukuwa enkya n'ennaku zonna ezisigadde mu bulamu bwo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingine
Omanye ebiseera ebimu
hauhitaji hata kuomba sana.
tekyetaagisa kusaba nnyo,
Unahitaji tu kumkumbusha Mungu
kyetaagisa mujjukiza kyokka.
kwamba Mungu, wewe si wewe ndio ulinitoa Goma ukanifikisha Kampala.
Si gwe Katonda owanzigya e Goma n'ontuusa wano e Kampala,
Si wewe ndio unaweza kunitoa hapa Kampala ukanipeleka Amerika.
si gwe asobola okunzigya n'ontwala Amerika.
Ulinitoa kule ku village kwetu kwenye kufikage gari,
Wanzigya mu kyalo etali mmotoka N'ondukiza mu kibuga.
ukanifikisha town. Mungu, kuna siku ulinipandishaga avio nikaenda hata Dubai.
Waliwo olunaku lwogenda okulinnyisa ennyonyi ntisegedde Dubai.
Hivi hivi Mungu umeishiwa kabisa hivi unitoshe hapo unipeleke Australia? Ha, Mungu hajaishiwa.
Katonda tabuliriddwa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanafunzi walisahau kama Yesu yeye, yani yeye ndio miujiza.
Abaweereza beerabira nti balina Yesu, Yesu wa byamagero.
Ndio maana walianza kupanic.
Kyova batandika okutya.
Tunakuwa tuna panic sababu tunasahau
Tutandika okutya kubanga twerabira obuyinza Yesu bw'alina.
uwezo wenye Yesu kunayo. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa niko hapa niko nalia.
Lunaku lumu yali ali wano na ng'akaaba.
Niko nalia.
Ng'akaaba.
Unajua mimi nilikaa Tanzania miaka 10.
Yamala mu myaka 10.
Nilikuwa nasema nilifanikiwaga lakini sikubarikiwa.
Yali nga nakoledwa naye nga saayirwa mukisa.
Sababu nilipata pesa, nikajenga nyumba, magari.
Yafuna ssente n'azimba ennyumba n'agula emmotoka.
Kisha mimi nakia jikuta hapa Kampala niko mpangaji.
Yeesanga ne Kampala ng'ate mupangisa.
Niko natoka kule kwangu ni mbali kufika hapa kwa kanisa na mabodaboda. Siku moja mimi nafika, niko nakia ubiri, niko nabeba ile saki yangu ya kamera isha nichafua.
Olunaku lumu nga lumu akwata ensawo ye erimu kamera ng'ate mukyafuwazizza.
Nasema Mungu, hivi we Mungu inakuwa eh?
Naye gwe Katonda biri bitya ye?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nilisahau kama Mungu mwenye alinipatiaga iko na uwezo wa kunipatia zaidi ya vile vyenye nilipoteza.
Yeerabira nti Katonda yamuwa biri alina amaanyi okumuwa ebirala okusinga nawo.
Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu wakati mwingine anaweza kupatia ni kukuonjesha tu.
Katonda asobola okuwa ekintu okugezesa.
Anakupatia ujue butamu ya pesa.
N'akuwa jaribu otegeere obulungi bwa ssente.
Ujue butamu ya ndoa kwa mfano.
Otegeere obulungi obuli mu mbaga.
Alafu anaruhusu zoruba ingie kwenye ndoa.
N'aleeta omuyaga guyingire mu bufumbo.
Anaruhusu kabisa vita iingie mule ndani.
Olutalo luyingire munda mu bufumbo.
Kisha wewe utakuwa pale uko unalia, mie ni basi niliolewaka kwa nini? Kwa nini hivi mimi Mungu tu?
Ojja beera ogambe lwaki nafumbirwa, lwaki bampasa biki?
Sikia, kumbuka tu kuna siku ulifurahi.
Jjukira nti olunaku lwabeereko mu ssanyu.
Na ule Mungu mwenye alikufurahisha iko na uwezo ya kurudisha ile ufurahi yenye ulipoteza.
Katonda yakuwa essanyu liri alina obuyinza okuwa essanyu eddala okusingako ku eryo.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alifundisha hii vitu, nikaacha kulia, nikaanza kuangalia mbele, ninaanza kupanga maproje za mbele.
Katonda yamusomesa ebintu ebyo. N'atandika okutegeka, n'atandika otunuulira eby'omu maaso.
Ile ya jana imepita.
Biri ebyenkya ebyayise.
Yenye Mungu atatenda kesho
Katonda by'anaakola enkya
ni nyingi sana kuliko ambayo ilikuwa ya jana.
bingi okusinga biri ebyakoze olwajjo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwako Mungu atatenda zaidi ya vile venye ushakaona.
N'owuwo Katonda agenda akola okusinga biri by'oli olabe.
Hii ni zoruba tu, hii ni zoruba.
Guno muyaga gwokka, guno muyaga.
Hii mpangai ni zoruba.
Guno okupangisa guno muyaga.
Hii makalkile ya mtwaro uko napikia kalkile ni zoruba.
Calculation y'omutwaro.
Yesu mwenye aliwahi kukupatia mamilioni,
Katonda yakuwa millions.
mabilioni sasa ndio zinakuja.
Mabilioni kati ezigenda okujja.
Sema haleluya.
Amen.
Usiangalie ukubwa au ukali ya zoruba,
Totunuulira buzito bwa muyaga oba obukambwe bw'omuyaga,
lakini angalia nani aliumba ile zoruba.
naye tunuulira ani yatonda omuyaga.
Amen, amen.
Amen.
Yesu akaumba mbingu na dunia. Kama hauna habari, Yesu ndio aliumba kila kitu.
Yesu ye yatonda eggulu n'ensi, yatonda buli kimu kyonna.
Na bahari yeye ndio aliumba.
Ye yatonda ennyanja.
Na milima yeye ndio aliumba.
Ye yatonda ensozi.
Na simba Yesu aliumba.
Ye yatonda empologoma.
Na moto Yesu aliumba.
Ye yatonda omuliro.
Na jua Yesu aliumba.
Ye yatonda enjuba.
Sasa kenye Yesu aliumba
Yesu kye yatonda ate kimutiise Yesu.
kimwogopeshe Yesu. Iko sawa vile mtoto mwenye una maîtriser kabisa, umezaa.
Kiringa omwana gwe wazaala.
Alafu unaona tu katoto kanakuja kanaanza kukutishia tishia hivi.
Ate otanula akaana katandise okukanga.
Wewe mwenyewe utaangalia kwanza, unamshikilia hata huruma.
Omuntu n'atandika okumusaasira.
Sasa wanafunzi walisahau kwamba kuna mwenye aliumba zoruba.
Abayigiriza abo beerabira nti balina oli eyatonda omuyaga.
Wao wakaanza kuangalia zoruba.
Baatandika kutunuulira muyaga.
Wanaangalia ukali ya ile zoruba.
Batunuulira amaanyi g'omuyaga.
Lakini wanasahau ukubwa ya Yesu ambaye aliumba zoruba.
Beerabira obukulu obw'amaanyi Yesu eyatonda omuyaga.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wote uko kwenye hali ngumu,
Mu kaseera ng'oli mu bintu ebizibu ebikaluba,
usiangalie ugumu wa ile shida ambayo unapitia.
totunuulira bizibu ebyo.
Lakini ukiangalia ukubwa wa Mungu mwenye anaweza Kubadilisha ile shida na kuleta solution.
Bw'otunuulira obukulu bwa Katonda yasobola okukyusa n'aggyayo ebizibu ebyo,
Hapo ndo unakuwa kwenye njia ya kupata majibu.
awo oli mu kkubo ery'okufuna okuddibwamu kwo.
Hao wanafunzi wangeendelea kulia,
Abo abaweereza singa bagenda mu maaso n'okukaaba,
wangeendelea kulia, wangekufa humo.
singa bagenda mu maaso n'okukaaba bandiviiridde mu lyato.
Haleluya.
Amen.
Wangeendelea tu kupanic.
Singa bayongera n'okutya,
Mwingine angepata tu wazo ya kusema ngoja nijitupe tu ndani.
nze leka kaneesule wansi mu mazzi,
Na wa pili angejitupa na wa tatu angejitupa.
oba basatu oba bana ne bagwa mu mazzi.
Lakini wakati tu alikumbuka kwamba Yesu iko hapa, yeye iko na uwezo ya kutuliza bahari.
Naye bwe bajjukira nti Yesu ali wano alina obuyinza okukakanya omuyaga,
Walipomwamsha Yesu tu,
bwe banaamuzuukusa bwe bati,
hapo hapo zoruba ilitulia kwenye maisha yao.
omuyaga gwonna gugenda kuva mu bulamu bwabwe.
Mwamshe Yesu wakati uko kwenye shida.
Njagala ozuukuse Yesu bw'obanga oli mu
Acha kuangalia vya kwako.
leka kutunuulira bibyo,
Acha kuangalia pesa.
leka kutunuulira ssente,
Acha kuangalia akaunti yako.
leka kutunuulira akawunti yo, leka kutunuulira muganda wo,
Acha kuangalia ndugu yako. Acha kuangalia mama au baba.
leka kutunuulira maama oba taata.
Achana na wale hawatakusaidia.
Bonna baleke, teri agenda kuyamba.
Lakini mwenye anamtegemea Mungu, mwenye anamuita Yesu, Biblia inasema ni kama mti yenye imepandwa kando ya bahari.
Naye bw'weegayirira Katonda, bw'oyita Yesu, bw'obanga yatonda ensi ey'ennyanja,
Hata kuna jua au kuna ukame, ye hawezi kosa maji.
tasobola kubulwa mazzi.
Mwenye anamtegemea Yesu hajawahi kuwa desi hata siku moja.
Oyegayirira Yesu tabeerawo ng'ali masikini olunaku n'olumu.
Tulitegemeaga watu huku mwi dunia.
Twegayirira abantu mwene ensi,
Tulitegemea mabosi wa familia.
twegayirira abantu ba boosi ab'omu famire,
Tulitegemea viongozi sababu ule ndugu niko na namba yake.
twegayirira abantu n'ogamba oyo nina namba ye.
Lakini wote saa hii hakuna mwenye
Tolina gwa kutunuulira, tolina wakuyamba.
hauna wa kukusaidia. Msaada ni moja tu.
Obuyambi buli mu bwokka, ye Yesu Kristo Omunazaaleesi, ye Yesu Kristo Omunazaaleesi.
Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Wanafunzi hao walikuwa naangalia, wakati mwingine walikuwa na ile manani ya kujisaidia, ile miti ya kusaidia mtumbu.
Abayigiriza bali nga balina emiti, balina enkasi ez'okubayambako,
Inawezekana walikuwa na ile majile, ingekuwa leo wangekuwa na ile majile ya protection.
bali beeraba nti balina protection,
Si binakuwaga wanakuambia vala hii, ikitokea hapa zoruba inakuja unavaa hii itakusaidia.
nga ogamanyi nti bwe naayambala nti omuyaga gunaajja ngenda kigenda kunnyambako.
Lakini ile formule zote zilikuwa zimeshindikana.
Naye ezo engeri zonna zaali ziweddewo,
Zote zilikuwa hazina tena, haziwezi kusaidia.
byonna byali nga tebisobola kuyamba.
Pale ndio kwenye Yesu anachomokaga sasa.
Awo Yesu asobola okuviirako ng'amagezi gaffe gatuuse ku nkomerero, amaanyi gaffe nga gatuweddemu,
Wakati akili zetu zimefika mwisho, wakati nguvu zetu zimefika mwisho, wakati pesa zimeisha, wakati simu hakuna wa kupigia, pale ndo kwenye Yesu anachomoka sasa.
esente nga ziweddewo, nga tolina kukubira simu, awo Yesu asobola okuddira
Yaani formule ya mwisho, kisha maliza mahesabu yote,
ng'omaze ebibalo byo byonna.
ndio kwenye Yesu anaingiaga sasa, anafanya kitu.
Yesu asobola okuyingirawo n'abaako kyakola mu bulamu bwo.
Inawezekana hujapata msaada
Osobola okuba nga tonnafuna buyambi
sababu ungali na maoption zingine.
kubanga okyalina option endala.
Yesu anataka zile option zote ziishe.
Yesu ayagala option zonna zonna ziggwewo.
Yesu anataka na ule ndugu yako mwenye yuko Bulaya akublock.
Yesu ayagala n'oyo muganda wali ebulaaya akubulokinge.
Yesu anataka na ile kazi iishe.
Yesu ayagala n'ogwo omulimu gugwewo.
Anataka na zile pesa ziishe.
Ayagala n'ezo sente ziggwewo.
Anataka kila mtu akusahau.
Buli omu akwerabire.
Alafu yeye aje akukumbuke akutoe pale.
Ye kennyini akujjukira akuggyemu ekyo ekifo ky'obadde olimu.
Unajua kwa nini Yesu anataka yani ukose option yote?
Omanyi lwaki Yesu ayagala obulwe buli kimu?
Sababu Yesu yeye hatakagi kushare utukufu wake na mtu.
Yesu tayagala kwenkanyankanya maanyi ge.
Hataki kushare utukufu wake na mtu.
Tayagala kwenkanyankanya maanyi ge n'omuntu omulala.
Akikusaidia hataki mtu ajigambe kwamba na mimi nilimsaidia.
Bw'akuyamba
Hapana.
tayagala muntu agambe nange namuyamba.
Yesu akikusaidia anataka yeye mwenyewe akusaidie.
Yesu bw'akuyamba ayagala yekka akuyambe.
Na anataka uishi kila siku ukiwa unajua kwamba Yesu ndo amenisaidia.
Ayagala buli kaseera otegere nti Yesu ye yanyamba.
Acha watu wakuime leo.
Leka abantu bakuseke leero.
Acha watu wakukatalie leo.
Leka abantu bakugaana olwaleero.
Ili Mungu akupatie ya kwako na mtu asijivunie wewe.
Ne Katonda leka akuwe ebibyo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu anaweza ruhusu hata familia yako ikuache
Yesu asobola okukkiriza ne famire yo ne bakukyawa.
ili ukose kwa kuenda ukuje kanisani.
Anti obulwe gy'onaalaga ajje ku kkanisa.
Kuna watu wako hapa kanisani sababu walikataliwa kwenye familia.
Waliyo abantu ababeera mu kanisa naye nga kanisa famire z'abakyawa.
Nakwambia ulichagua sehemu nzuri ya kuja.
Walondawo ekifo ekirungi ow'okujja.
Ulifanya choice nzuri.
Walondawo ekifo ekirungi.
Ulichagua vizuri.
Walonda bulungi.
Yesu hajawahi kuvunja mtu moyo.
Yesu tamenyanko omuntu n'omu.
Hakuna mwenye alikuja kwake akarudia kisa alikuja.
Teri muntu yajja ewuwe n'addayo nga bwe yazze.
Hakuna mwenye alikutana naye maisha yake ibakie vile.
Teri yasisinkana naye obulamu bwe ne busigala bwe buti.
Kama unabisha uliza tu Papa Patrick atakwambia.
Bw'obanga obulidde buuza Papa Patrick agenda kubuulira.
Na kama unabisha wewe niulize nitakwambia.
Bw'obanga obulidde jangu omubuuza ajja kubuulira.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mwenye alikosa option akabaki na option moja ambaye ni Yesu Kristo.
Buli eyagwesa option yasigala option yokka ya Yesu yekka.
Yesu alimsaidia na dunia itamshangaa.
Yesu agenda kuyamba n'ensi egenda kwewuunya.
Acha Yesu akusaidie leo na watu washangae kwa jina la Yesu Kristo.
Leka Yesu akuyambe n'abantu bagenda kwewuunya nga Yesu.
Wenye walikataa kukusaidia watakuja kuomba msaada sababu Yesu amekusaidia.
Abaagaana okuyamba bajja kujja gy'oli gye basaba obuyambi kubanga Yesu amaze okuyamba.
Haleluya.
Amen.
Alafu kitu ya mwisho, ujue kwamba baada ya zoruba
Ekintu ekisembayo, otegere nti omuyaga
kuna wakati mzuri.
waliwo akaseera akalungi.
Baada ya kila mapito,
Mu buli kimu,
baada ya kila shida, baada ya kila mapambano,
mu buli kizibu, mu buli kupambana kwonna,
kuna kuja wakati wa kukula sasa matunda.
waliwo ekintu ekyokulya, waliwo akaseera k'okulya ebibala byo.
Yaani zoruba ni maandalizi ya wakati mzuri ambayo kuna kuja.
Omuyaga kye kintu ekiraga nti ebirungi bijja mu maaso go.
Nilisema juzi ya kwamba vita yako ndio baraka yako.
Yagamba juzi nti olutalo gwe mukisa gwo, omuyaga gwo
Zoruba yako iko na kupeleka kwenye wakati wako mzuri.
guli kutwala mu kifo ekirungi.
Kuna vitu vyenye Mungu hawezi ruhusu vikuje kwenye maisha yako mara mbili.
Waliyo ebintu Katonda batabeera kujja bijje mu maaso g'emirundi ebiri.
Na kuna nafasi kwenye hauwezi fika kama haujapita kwenye zoruba.
Waliwo ekifo otasobola kutuuka nga tonna bayita mu muyaga.
Hauwezi toka sehemu fulani uende kule kama hapa katikati haujapitia vitu.
Tosobola kuva wano otuuke mu kifo ekirala nga wakati toyiseeko mu bizibuzibu.
Hauwezi toka kwenye umaskini ukuwe tajiri hapa katikati haukuonja zoruba hapa.
Tosobola kuva mu bwavu ofuuke omugagga nga wasosiseeko mu muyaga.
Kwa hiyo yenye unatakiwa ujitie moyo ya kwamba hii zoruba baada ya hapa niko naenda kwenye wakati ya mzuri sana.
Nti njagala oteekeyo otegere nti guno omuyaga gw'olimu kati gukutwala mu kifo ekirungi.
Baada ya hii vita nitavikwa taji.
Nti mu kaseera kano ak'omuyaga
Baada ya hii kuonewa nitapewa heshima.
bwe naafumbira nja kuweebwa ekitiibwa.
Baada ya kukosa mimi pia nitapata.
Bwe naaba mbuliddwa nja kufuna.
Baada ya kudharauliwa na mimi wataniheshimia.
Mu kaseera k'okunyoomebwa nange bagenda kumpa ekitiibwa.
Kila mtu mwenye alipata kitu au alifika mahali, kuna mahali alipitia kwanza.
Buli omu yatuuka mu kifo kyonna waliwo ekifo kye yali ayiseemuko.
Zoruba ni njia ya utulivu yenye kunakuja kwenye maisha yako.
Omuyaga kye kifo ekyokuyisa okutuuka mu butuukirivu bwo.
Baada ya hii tu, baada ya hii kenye unapitia, oh my God, haleluya, kuna utukufu mkubwa.
Mu kino ekiseera kyo bino by'oyitamu, o Katonda wange, amen. Waliwo obutukuvu ow'amaanyi.
Na hii ni mwaka ya kuronema, mwaka ya kuvikwa taji.
Guno omwaka gwa kutiikirwa ngule.
Mwenye alivikwa taji ni mwenye alipigana vita.
Atiikirwa engule yoyo alwanye entalo,
Na sio kupigana tu, lakini alishinda vita.
ne si kulwana kwokka, nayo yawangula olutalo.
Hautavikwa taji kama kupitia zoruba ukaishinda.
Togenda kuweebwa ngule nga toyize muyaga n'oguwangula.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Usiogopage zoruba.
Totya muyaga gwonna.
Jua ya kwamba baada ya ile zoruba
Tegeera nti mu kaseera k'omuyaga
Kuna wakati mzuri.
Waliwo akaseera akalungi nga guguwedde.
Amen, amen.
Amen.
Usiogope.
Totya.
Usiogope.
Totya.
Haleluya.
Amen.
Natamani kuambia mtu mmoja usiogope.
Njagala ngambeyo omuntu omu nti totya.
Usiogope.
Totya.
Kuna kitu kiko mbele yako.
Waliwo ekintu ekiri mu maaso go.
Kuna shida fulani uko na presentire ndani yako.
Waliwo ekizibu ekyeyimiridde mu maaso go.
Kuna mtu anakudai.
Waliwo omuntu akubanja.
Kuna mtu anakukania.
Waliwo omuntu akwogerako.
Usiogope.
Totya.
Usiogope.
Totya.
Unajua kwa nini?
Omanyi lwaki?
Woga inaweza kuletea kushindwa.
Okutya kusobola okuleetera okuwangulwa. Amen.
Mafanikio ya kwanza
Ekisookerwako okolebwako kuggyawo okutya.
ni kuondoa woga. Ndio maana Mungu wakati anamuita Yoshua,
Yesu bwe yali ng'ayita Yoswa, yamugamba totya.
anamwambia usiogope. Haleluya.
Amen.
Usiogope.
Totya.
Anamwambia uwe hodari.
Ba n'amaanyi.
Yaani kitu yenye nafuatiaga mtu ushindi
Ekintu ekisobola okuwa omuntu obuwanguzi
wakati wote ni wakati uko na confidence.
mu kaseera konna ng'olina confidence.
Hauna kitu lakini unajiamini.
Tolina kintu naye ng'owekkiririzaamu.
Hauna mtu lakini unajiamini, niko na Mungu.
Tolina kintu naye nga wekkiririzaamu nti nina Katonda.
Hauna wa kukusemea lakini unajua mtetezi yu hai.
Tolina agenda kwogera naye omanyi omwegayirizi wo.
Unajiamini tu, muvide tu, unajiamini tu.
Weegayirira ate ng'oli bwereere.
Watu wanajiuliza huyu anajiaminia nini?
No, ne bantu babeebuuza ono akkiriza mu ki?
Huyu iko ana nani nyuma yake?
Ani ali emabega ge?
Hauna mtu nyuma yako.
Tolina mulala muntu mabega.
Hauna kitu kwenye account.
Tolina kintu ku akawunti yo.
Hauna lawyer.
Tolina looya.
Uko peke yako, lakini uko na ule wa mbinguni.
Oli omu wekka. Naye olina oli ow'omu bbanga.
Uko na ule wa mbinguni.
Olina oyo ow'omu ggulu.
Ndio maana Daudi akasema mimi naenda kupigana na Goliath.
Ky'ova olaba Dawudi yagamba ngenda lwana ne Goliyasi.
Wenye walikuwa wanajivunia experience ya vita,
Abantu abaali bamanyi eby'olutalo,
wengine walijivunia masilaha, yeye akasema mimi nina Mungu
baali bamanyi eby'emundu. Dawudi yagamba nze nina Katonda.
mwenye alinishindia simba na dubu.
Oyo eyampanguza empologoma.
Mimi siogopi. Kama nyinyi mnaogopa huyu Goliath, mimi simuogopi.
Oba mumutya Goliyasi, nze simutya.
Sikia, wengine kama wanaogopa, wewe usiogope.
Abantu abalala nga bali mu kutya, gwe totyanga.
Mwingine kama anaogopa kurisk hiyo kazi, wewe usiogope risk.
Wabanga abantu bali kutya mu ogwo omulimu, gwe totutyanga.
Mwingine kama anaogopa kuenda pale, wewe usiogope, enda.
Abantu nga bali kutya ogenda mu kifo kye, gwe totya, gwe genda.
Mwenye woga hawezi kufanikiwa.
Alina okutya tasobola kukolebwako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaogopa tu,
Bw'obanga oli kutya,
ujue na ile nguvu yenye ulikuwa nayo
amaanyi g'obadde nago,
tayari inashuka kiwango.
amaanyi g'obadde nago gakugwamu.
Ndio maana Goliath akaanza kuintimidate Daudi.
Ky'oba Goliyasi yatandika okubanga
Anaanza kufanya magrimace.
yatandika okukola obukodyo.
Daudi anamwangalia anasema wewe ngoja tu.
Dawudi n'amugamba gwe linda, linda bulinzi.
Afu Bible inasema Daudi akakimbia, huko nakimbilia giant.
Dawudi n'adduka naye nga addukira giant.
Badala ya kusema umkimbie, alafu unamkimbilia.
Mu kifo ky'okumudduka naye yamuddukirira.
Haleluya.
Amen.
Unaona ile confidence.
Olaba confidence gye yalina, eyo Katonda gy'ayagala obeere nayo mu buli mbeera.
Hiyo ndio Mungu anataka ukuwe nayo. Hiyo ndio Mungu anahitaji ukuwe nayo.
Katonda gy'ayagala obeere nayo.
Usiku moja tu unaamka kwako unasema mimi naenda.
Lunaku lumu ozuuka ogambe nze ngenda.
Na huku kwenye naenda nitarudia na kitu fulani.
Nijje ngenda. Ngenda komawo n'ekintu bwe kiti.
Sijui naenda wapi.
Simanyi ngenda wa.
Sijui nitakutana na nani.
Simanyi ngenda sisinkana ani.
Lakini gisi niko naenda nitarudia na majibu yangu.
Naye nga bwe ngenda, ngenda kukomawo n'okudibwamu kwange.
Gisi niko naenda hivi, hivi yenye niliacha huku nyuma nitakuta vimebadilika.
Nga bwe ngenda, bino bye ndese emabega nja kukomawo nga bikyuse.
Gisi niko naenda hivi, gisi uko hapa hivi.
Nga bwe ngenda, nga bwe ndi wano,
Yaani jua kwamba shida zenye uliacha nyumbani hautazikuta tena, sababu uko na Mungu mwenye analetaga solution.
tegeera nti ebizibu ebadde olese ewaka togenda bisangayo ate, kubanga olina Katonda yo solution yo, kubanga olina Katonda addamu okusaba kwo, kubanga olina Katonda akola.
Uko na Mungu mwenye anajibu. Uko na Mungu mwenye anatenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha kuogopa.
Lekerawo okutya.
Amen.
Amen.
Mimi napenda kuongelea vitu ya pesa, sijui kwa nini. Papa Patrick unisaidie, sijui ni tamaa, sio tamaa, lakini mimi nakuwa na ndoto ya kuwa milioneri tu.
Njagala okwogera nnyo ebyesente, simanyi lwaki.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hata sisi tunataka nunua parcela ya kanisa.
Twagala gula ttaka lya kanisa.
Yaani haleluya.
Amen.
Acha niseme tu kwa jina la Yesu Kristo.
Leka njogere mu linnya lya Yesu Kristo.
Sababu Mungu anaikalaga haiko nyuma ya maneno yenye tunaongea.
Katonda amanyi ebiri munda.
Unajua unaogopa kutoa jua nini?
Omanyi otya okuwaayo lwaki?
Sababu yani hautoagi sababu unaogopa, unaogopea kesho.
Otya lwankya ngenda abeerawo ntya?
Haleluya.
Amen.
Nikitoa hii 20,000 sasa itakuwa.
Bwe ntola gino 20,000 enkya ngenda kubeera ntya?
Si Mama Rachel hapa Kampala tunapigika, usikuwa natuona hivi.
Mama Rachel wane Kampala.
Nakwambia verite tunapigika.
Nkubuulira mazima.
Yaani wewe mwenyewe unataka jiuliza ni muombe au nisimuombe? Sababu tunajuana hali huku.
Musaba oba simusaba?
Sasa unajua hali nyingine ishakuwa njo ya akili, ya kiakili, kisaikolojia.
Notandika oteekamu amagezi gago.
Sasa mimi nataka tushanje, tutoke mwile mentalite ya mamili shele.
Njagala tuve mwene embeera ey'olukumi.
Tuache kuogopa, tuache kuogopa.
Lekeraawo okutya.
Mtu wa Kampala acha kuogopa.
Omuntu w'e Kampala lekeraawo.
Refugee mwenzangu acha kuogopa.
Lekeraawo okutya.
Israeli walitoka Misri, walikuwa na makondoo na mazahabu na mali.
Isirayiri bava e Misiri. Balina endiga, balina zaabu, balina ente.
Hivi walivipataga wapi?
Babijjawa?
Walivipataga wapi?
Babijjawa?
Haleluya.
Amen.
Unajua kama hapa wanatuogopaga hata. Sasa hawa Kongo walina sende.
Wano baba tebagamba Kongo balina sente.
Sasa biko naogopa alina sende na mwenyewe uko unajiogopa wewe mwenyewe.
Ate naawe nga totandika okwetya.
Sasa nakuogopa na wewe tembea vile si, unajikausha.
We bakutya naye tandika okutambula ng'olina
Jikaushe tu, jikaushe.
Naawe weekaze, weekazeewo.
Haleluya.
Amen.
Unajikausha, unatoka hapa tu unaenda kule Nakawa.
Weekaza n'ogenda
Enda uliza bei ya Range Rover, kuwa nayo tu mwakili tu, kuwa na ile idea tu inakuwaga bei fulani.
Genda obuulize Land Rover ya sente mmeka, obeere nakyo mu bwongo.
Ile V8, ile V8 inakuwaga bei, ukwe tu na ukwe unaijua tu.
Ogende obuuze V8 ziri mu mmeka, obeere na idea eyo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha kuogopa.
Lekerawo okutya.
Amen, amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa vigelegele.
Kubirako Yesu mu ngalo ez'amaanyi.
Tusimame tuombe Mungu.
Tuyimirire tusabe Katonda.
Haleluya.
Amen.
Niko tu na ombi moja ambayo unataka uombe Mungu.
Okusaba kumu kwe njagala osabe Katonda.
Mwambie Mungu hizo ruba.
Gamba Katonda muguno omuyaga.
Hii hali yenye mimi napitia.
Mwene embeera gye mpitamu.
Hizi shida zinapitia.
Bino ebizibu bye mpitamu.
Hii ukosefu hii.
Bino bye mpitamu bino.
Mungu mimi nachoka.
Mbikooye.
Najua niko na wewe kwenye hizo ruba.
Mmanyi ndi naawe mu guno omuyaga.
Na wewe ulisema kwamba hautaniacha.
Mmanyi ntogenda kundeka.
Ulisema mwenye anakutegemea hajawahi kuaibika.
Wagamba oyo akwegaye tagenda kuwolwa.
Baba, intervenire nitoe kwenye hii zoruba.
Onzije mu bino bye ndimu mu guno omuyaga.
Inatosha, mwambie inatosha.
Mugambe kimala kimala.
Wanafunzi wangeendelea kulia, ile zoruba ingeendelea tu.
Abayigiriza be bagenda mu maaso nga
Lakini waliposema inatosha wakamwamsha Yesu.
Naye bagamba nti ekimala kimala ne bazuukusa.
Na Yesu alituliza ile zoruba.
Ne Yesu n'akakanya
Na wewe ambia Yesu, tuliza hii zoruba ya maisha yangu.
Njagala ogambe Yesu akakanye
Hii msukosuko kwenye ndoa, amani imeshapotea, tunaishi tu ya masambla.
Okukkiriza kwo kukuweddemu.
Ambia Mungu arejeshe amani.
Gamba Katonda akuddizeemu okukkiriza.
Hii hali yote mbaya kwenye maisha yako,
Obulamu bwo gye buli wonna wonna awabi.
mwambie Mungu, mimi nachoka na hii hali.
Gamba Katonda, Buno obulamu mbukooye.
Anza kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Tandika okusaba mu linnya lya Yesu Kristo.
Oh Yesu, asante.